Mwaka mmoja umepita sasa na bado ni vigumu kuvuka mto huu wa Sange baada ya daraja hili kukatika kutokana na mafuriko. Wanaoathirika zaidi na hali hii hasa ni madereva wa basi na malori yanayopeleka bidhaa kutoka Bukavu kuelekea Uvira na hata pia abiria kutoka vijiji vya Uvira kuelekea mji wa Bukavu na kadhalika. Lakini hali hii inaathiri pia wakazi wa vijiji jirani vya Sange na Kabunambo wanaokuwa na shida ya kuvuka kwenda shambani au katika shughuli zingine.
Mpaka leo tunasumbuka kupita kwa gari, motobake, makinga wa migulu vile vile ni tatizo. Sometime tunavuka mtoni, wa mingi wanapata matatizo, miogo wa mama inaenda, ni tatizo kweli. Tungeomba government tusapoti mwa hii tatizo.
Kwa vile serikali ilishindwa kutengeneza daraja lingine, vijana wa Sange na Kabunambo waliungana pamoja na kutengeneza daraja hili lililosukwa kwa miti na kamba na ambalo kusema kweli linatia wasiwasi kwa kuwa linaning'inia sana juu ya maji na abiria wengi wanashindwa kuvuka. Kisha kujenga daraja hili la miti, vijana hao wanalazimisha kila mpita njia kulipa franka za Kongo 500 ili kugharamia ujenzi wake.
Tunalomba ndio mchango, haiko malipo, ni mchango tu, ili wakati mtu anajenga napeleka kilalo tena tunaanzia pale, tunauza mamichi juu hatuna maplantation za mamichi. Sisi tunashangaza sana kuona mawaziri wanapita kwenye vilalo vya kuteseka vya mateso na wanakataa kutujengea, kupana malalamiko kwenye leta atujengee vilalo. Sisi tunahitaji kwenye government yetu tujengee kilalo ili tupate usafiri bora.
Lakini kukatika kwa daraja hili si balaa tu, ila pia ni fursa kwa baadhi ya wanawake hawa walioanzisha soko mahali hapa wakiuza bidhaa mbalimbali ili kujikwamua kimaisha na kukidhi mahitaji ya familia zao. Hawakutaka kuongea nasi. Viongozi wa mkoa wa Kivu Kusini wamekadiria kiwango cha pesa sawa na dola za Marekani milioni 12 zinazoweza kurekebisha hali hii mbovu iliyosababishwa na mafuriko hayo. Ila changamoto kubwa ni namna ya kupata pesa hizo, hasa wakati huu ambapo uchumi wa Kongo umeathirika kwa sababu ya maambukizi ya ugonjwa wa korona.